Nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari leo hii ili niweze kuzungumza na ninyi mambo mawili muhimu na wananchi wapate kuyaelewa. Jambo la kwanza, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba katika siku za hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa taarifa kwa vijana wanaohitajika kwenda kujiunga katika kambi mbalimbali za jeshi hilo kwa mujibu wa sheria kufanya hivyo kwa mwaka huu. Na niseme sasa, baada ya tangazo hili, tumekuwa katika siku za hivi karibuni katika ofisi zetu za usajili za wilaya na hasa katika majiji, kwa maana ya hapa jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na majiji mengineyo, tumekuwa tukipata vijana wengi sana wakienda katika ofisi zetu kwa maana ya kufurika kupata huduma ya usajili. Sasa ningependa nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kwamba tuwaombe vijana hawa na Watanzania wote kwa ujumla na hata vijana wengine ambao watakuja kujiunga baadaye na majeshi na hata kutafuta ajira katika maeneo mbalimbali, tusisubiri mpaka kuwepo ama uwepo wa matukio ndipo tuweze kujitokeza na kwenda kujisajili. Siku zote tumekuwa tukiwaelimisha na tukitoa rai kwa Watanzania na vijana kwamba unapofikisha miaka 18 na wewe una sifa zote zinazostahiki kwamba ni Mtanzania, una vigezo vyote, umefikisha miaka hiyo 18, tafadhali anza prosesi ya kujisajili ili uweze kupata kitambulisho cha taifa. Tuachane na tabia na utamaduni wa kusubiri matukio ndipo tuweze kujitokeza kwa wingi kwenye ofisi za wilaya kuanza kufanya usajili. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana ningependa kulisisitiza hapa ni kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa mwezi wa 12 mwaka huu tulizindua online registration, kwa maana usajili kwa njia ya mitandao, kwamba wananchi wapate fursa ya kujisajili wao wenyewe kwa kutumia vifaa ambavyo vinawawezesha kupata mtandao kwa maana ya internet. Kwa hiyo kama una laptop, kama una desktop computer, kama una simu janja, na bahati nzuri sana Watanzania wengi tuna simu janja na hasa ni vijana. Sasa tutumie online registration, kuingia kwenye mfumo kujisajili, kwa maana kuingia kwenye internet badala ya sisi sote kwenda kwenye vituo vya usajili vya NIDA. Sasa hii inaturahisishia kwamba tunaondoa, tulifanya makusudi sana ili kuweza kuwarahisishia wananchi, kwanza kuokoa muda wao, lakini pili kuondoa msongamano kwenye ofisi zetu za usajili. Kumbuka awali kulikuwa kuna watu wengi sana, ukipita muda wote unakuta watu wamejaa sana. Sasa tukasema tuje na utaratibu huu mpya ambao mwananchi akiingia kwenye mtandao anajisajili, anaingia pale kwenye mtandao wa internet, anaregister au anaandika kwenye address pale eonline.nida.go.tz, basi ukurasa utafunguka na anafata hatua kwa hatua, anafanya usajili mahali popote alipo ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Hii inakuwa inasaidia sana kuokoa muda, lakini kuokoa vile vile of course msongamano, kutokana na msongamano pale na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tuwaombe vijana na wananchi wote kwa ujumla tuondokane na sasa na tabia ya kwenda kwenye vituo vya usajili vya NIDA kwa hatua zote kwanza kujisajili pale. No, anza kujisajili kwa address hiyo ambayo nimehitaji hapo kwenye mtandao wa kijamii, kwenye internet, kwa kutumia kifaa chako kama ni simu, laptop na kadhalika. Unajisajili hatua kwa hatua, una upload zile documents mradi unazo zile zinazohitajika kama cheti cha kuzaliwa, sijui barua ya serikali za mtaa na kadhalika, ambao kimsingi ndio mahitaji muhimu yanahitajika kama document, ushahidi. Basi una upload. Baada ya pale sasa, kule kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya tunataka watu waende kwa hatua za mwisho ambazo ni kuonana na mtu afisa uhamiaji pale, kupitia tu ile fomu zake ambayo atakuwa ameipeleka pale ameiprinti, kuona kama kujiridhisha kama ni raia wa Tanzania, lakini vile vile kukamilisha taratibu za kuchukua alama za vidole na kadhalika, ambayo ni sehemu ndogo sana ya process. Kwa hiyo process kubwa unakuwa umefanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo niliona hili nilizungumze kwa sababu katika siku za hivi karibuni kuna hali kama hiyo imejitokeza na pengine tunataka kujitokeza. Sasa tukasema ni vizuri tuwakumbushe Watanzania na vijana kwamba tujisajili kupitia katika mtandao Kwa maana ya kutumia simu zetu janja, kutumia laptop, desktop, tufanye usajili huko, na kule kwenye ofisi za wilaya zetu za usajili twende kukamilisha tu hatua za mwisho kabisa ambayo nimeitaja, ambayo ni hatua fupi sana. Jambo la pili, kama nilivyosema, ndugu zangu, katika siku mbili hizi tatu, kuanzia siku ya Jumatatu siku ya tarehe 5, kuna taarifa ya umma ambayo ilisambazwa na watu ambao ni matapeli tu, kwa kweli ni matapeli, ikiwaarifu wa Tanzania na umma kwa ujumla, hususan vijana hawa ambao wamehitimu elimu ama wako mashuleni na kadhalika, kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inafanya marekebisho ya tarehe za kuzaliwa, majina na mapungufu mengine yote katika vyeti vyao vya elimu, katika vyeti vyao vya kuzaliwa na dokumenti nyingine zozote zile, ili kuweza kurahisisha upatikanaji wa vitambulisho, of course ikiwemo taarifa zao kwenye utambulisho wa taifa. Sasa hali hii imezua taharuki kwa wananchi wengi sana, wakifikiri kwamba ni taarifa sahihi kutoka NIDA. Tulikanusha sisi kama mamlaka na mimi kama msemaji nilikanusha kwamba hiyo taarifa ni uzushi na upuuzi, isizingatiwe kabisa, ni ya kitapeli. Lakini kana kwamba haitoshi, huyo huyo mtu mmoja huyo huyo ambaye anaonekana ndio alipika hiyo taarifa, hii hapa leo tena ametoa taarifa hii akiwataka watu kuwasiliana naye, pengine kutuma fedha katika namba hizo na kadhalika na kadhalika, kama jinsi alivyojionyesha hapa. Sasa tunapenda kusema sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho tunarudia kuwaambia wananchi kwamba hii si taarifa sahihi ya kutoka NIDA. Mimi ndio mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mimi ndio msemaji. Hii sio taarifa sahihi na haikutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ni taarifa ambayo ni ya kitapeli na inawatapeli watu. Kwa hiyo wajiepushe nayo na wasitume fedha zozote kwa watu hawa, ni matapeli. Na tunatoa onyo sisi kama mamlaka kwa hawa matapeli kwamba kuendelea kujifanya ni watumishi wa NIDA wa mamlaka wakiwatapeli wananchi si kitu ambacho kinavumilika. Sisi tutachukua hatua kali kabisa kwa yeyote atakayebainika akifanya vitendo kama hivi. Kwa hiyo ni watake wananchi, tumekuwa tukipokea simu, tumekuwa tukipigiwa simu katika ofisi zetu mbalimbali na wengine wakifika maofisini kwenye ofisi za wilaya kuulizia juu ya swala hili. Swala hili sio sahihi, taarifa hii si taarifa sahihi, si ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, na niwatake waipuuze. Wanapotaka taarifa zao zozote pengine kubadilishwa, kuna utaratibu. Wafike kwenye ofisi zetu za usajili za NIDA, watapata utaratibu na watapata utaratibu ambao unaeleweka na hatimaye kufanya hayo mabadiliko ambayo wanataka. Lakini hii taarifa sio sahihi, waipuuze. Na nirejee kusema tena, tunatoa onyo kali sana sisi kama mamlaka kwa hawa ambao wanafanya vitendo hivi, tutawachukulia hatua kali zinazostahili za kisheria.